Wakili.
Niko fiti bro, niko fiti. Yeah.
Tunaona umepotea sana kwa industry lakini tuliona umepost umerudi back. Nini ilikuwa imefanya ukapotea?
Actually nilikuwa nimeshikana kidogo na shida hapa na pale, but I decided to be back. Yeah.
Oh, so vile umerudi unaona watu watakupokelea kivipi? Kama kitambo ama saa hii umerudi na njia tofauti?
I know kitambo nilikuwa na audience, watu walikuwa wananipenda sana, but unfortunately nikaenda missing. Nimekuwa nikikuwa outside Kenya na shughuli mob, but ninajua mashabiki wangu audience wangu washa reduce. So but this round I'm coming, nimekuja na njia ingine. So I think watanikubali na watanisupport pia.
Pia tuliona kuna contract fulani ulisign hapo ya Kasoko. What made you to decide kuisign hiyo contract ya 2 years na uko na plan gani nayo?
So contract ya Kasoko nimesign kwa sababu nilikuwa nahitaji help. You know, I'm very creative, niko na content, but kitu yenye ina delay na kitu yenye inafanya nisitoe hizo content ni because of funds. Eh? Unaelewa pale macameras nini sounds kila kitu. So sina uwezo wa kuweka hizo vitu. That is why niliingia a contract of 2 years na Kasoko, because Kasoko will support me for me ndio niweze kukuwa eligible ya kudeliver hiyo content yangu. You know, without support huwezi enda mbali. That is why nilidecide kuingia contract na Kasoko. Yeah.
Oh, so kuna project umeplan ama kuna project unaendelea nayo so far? Kuna inafaa unajua unatuambia kuna project uko nayo, kuna vile mmepanga na management, ndio tukue aware pia fans wakikupokea wajue kaa kuna kitu unawapea ama kuna vile umeplan.
Okay, for the project inaendelea bado iko jikoni. Tuko field, tuna shoot, kuna film inakuja. Na sita shout. I don't want to shout. I don't want to tell people. Nikianza kuwaambia maybe itakuwa naanza kumaliza utamu wa hiyo movie.
Okay.
Because tunaendelea kuishoot na management of Kasoko, they are making sure they are failing kila kitu yenye inahitajika kwangu kwa kushoot hiyo film. Kama leo nimekuwa hapa, hii place inaitwaje? Tumekuwa hapa shooting na I think saa hii ni saa almost saa ngapi? Saa 10. So we are tume close the shoot. That is why tuko shoot, ndio maana ukanipata huko.
Okay.
Or else ungenipata.
Pia nilikuwa nakuuliza kuna wale wageni wenye wanaingia YouTube saa hii ama TikTok, unaweza waambia link zako vile wanaweza kupata, ndio kuna wenye wanataka kusubscribe pia kwa channel yako, ma followers nini nini, unaweza waambia in brief vile wanaweza kupata.
In brief all social media platforms watanipata kama vile Wakili Show. Nilikuwa na shida na some social media platforms zangu, but right now they are under a safe side, na utanipata Wakili Show on social media platform. Ukiingia pale YouTube ni Wakili Show, ukiingia TikTok ni Wakili Show, ukiingia IG ni Wakili Show, ukiingia X ni Wakili Show. Yani kila mahali ni Wakili Show tu, una subscribe, yani una view, yani unafanya kila kitu tu, tujengane pamoja, ufurahie content zangu. I hope they are very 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 enjoyable ukienda kutazama.
Okay.
Yeah.
Na pia nikuulize swali lingine, what meant you ukajiita Wakili Show? Juu wewe ni wakili ama what happened?
Yeah, unajua wakili is just a name, but wakili ni jina nilipewa back nikiwa high school. Unajua mi ni mtu, nilikuwa mtu wa akili. Hata sasa hivi mimi ni mtu wa akili. That's why I deliver contents. So Wakili Show nilipewa hiyo jina. Okay, nilipewa wakili nikiwa pale high school. So hiyo jina ilitokana na pale high school na nikakuwa very very famous nikiwa high school. Walikuwa wananiita wakili. So wakati nilianza kudeliver content yangu nikaona because nilikuwa niko famous na hiyo jina wakili. Nikaadi show mbele, then nikaamua kumove on na hiyo jina. Yeah.
Oh, ku make sure.
Yeah, to make sure kila kitu hivyo I think iko sawa.
Okay, ni sawa. So acha tungoje hiyo project umesema, then utatualert ikiingia. Inshallah tutaonana next time.
Itakuja ni mbaya.
Ah, tutangoja.